Jambo bwana mtangazaji, kwa majina naitwa Mfariji Lewis, nikiwa mkuu kiongozi wa vijana ndani ya sekta ya Itombwe. Kwa sasa kabisa kijiji cha Mikenge kwa muda huu tunaoongea, tukiwa kunako vilima fulani fulani vya Itombwe, kwani tumekwenda kusambaratika sisi sote katika kijiji cha Mikenge na kando kando. Ni hao Watwirwaneho pamoja na washirika wao ndio wamekwenda kupatikana katika sehemu za Mikenge. Tuwajulishe kwamba ilipofika pale jana siku ya pili, walijaribu kuingiza ushambulizi katika kijiji cha Kipupo ikiwa ni makao makuu ya sekta ya Itombwe, na huko hawakufanikiwa kuingia hapo kwa urahisi. Na kwani ni kweli tuwaambie kwamba baada ya jeshi ya taifa kutoka, wazalendo walijaribu kabisa kufunga manjia, na tuambie kwamba vita vimefanyika vingi kabisa mchana wa siku ya pili ya tariki 25 huko maeneo pia ya Kamombo kumekuwa na mitego ambayo yalitegwa na hao Watwirwaneho na hao wa Red Tabara pamoja na washirika wa Bwana Nanga wakitega mtego kunako jeshi ambao ni la taifa pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa ambao wamekwenda kusaidiana na hao Warundi EAC. Kweli kabisa wamekwenda kuingia mitego mingi sana na huku kulishinda mapambano makali sana. Tuwakumbushe kwamba tu siku hiyo ya pili ilikuwa ya vita katika milima hii mirefu na mifupi. Kumeshuhudiwa kabisa na kuanguka kwa mabomu katika eneo la Minembwe. Hizo bomu zimerushwa na drone ama ndege za kivita ambavyo vimekwenda kupiga zile kempi ambazo zilikuwa zikiketi amo jeshi ya taifa FARDC, na baada ya kuondoka imezaniwa kwamba jeshi hili la Twirwaneho pamoja na washirika wao wa Red Tabara wamekwenda kuingia katika hizo kempi na kuketi, na hiyo ilipelekea jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutumia hiyo droni na kutupa kabisa mabomu kunako hizo maeneo za Kakenge, maeneo za Ilundu, maeneo za Runundu, ikiwa ni sehemu ambayo kulikuwa etat major ya brigade ambayo ya wanajeshi ambao walikuwa wakiingia huko Minembwe. Pia hata maeneo za uwanja wa ndege wa Minembwe pale Kiziba kumekwenda kuanguka na mabomu. Lakini mtangazaji, kulingana na matokeo kwetu sasa upande wa Minembwe itakuwa vikali sana kujua matokeo ni gani, kwani tumekuwa masehemu fulani fulani ambao labda kupata hata mawasiliano na watu wa Minembwe imekuwa nguvu. Pia mtandao pia nao umekwenda kusuasua. Tuwakumbushe kwamba mtandao pia wa Vodacom umesaidiwa na hiyo mafuta ama karibira kutoka sehemu za Uvira na Baraka, na kwa sasa wakati wa vita hakuna namna ya kuongeza mafuta kunako hizo maantene za mawasiliano. Hiyo ni magumu kabisa inapatikana. Upande wa Kipupu pia tuseme kwamba itakuwa pia ni vigumu kuambia raia wanakimbilia wapi, kwani wakati walisikia mlio wa risasi ukielekea maeneo za huko Kipupu wakipigania kunako vilima vya Bukunji, Makiaina. Ni kweli kila mtu ni lazima ajitafute namna gani anaweza kutafuta uhai, na hiyo hali halisi inaendelea mpaka sasa. Lakini tuambie kwamba raia wote wa Mikenge ya kwanza, ya pili, Kilulwe, Bilalumbili, Ngezi, Twetue, Kitasha, Sangani, Kamombo, hizo zote inakuwa ni maeneo ya tarafa jirani, wako kabisa katika msitu ambao unaelekea vijiji vya Mtambala, tukitaja Kanguli na Kiele na vitongoji vyake. Huku ni wakati wa mvua, wengine wamewekea maporini katika hali ya baridi. Kutu ni kuomba msaada kwa wakuu viongozi wa jeshi, ni kuwazia kabisa, kwani eneo za Itombwe na hapo Minembwe ndani ya tarafa la Fizi imekwenda kuonekana kubaki utupu. Hakuna jeshi ya taifa, hakuna Umoja wa Mataifa, hakuna, imebaki tu ni maeneo ambao au wanajeshi wa Twirwaneho pamoja na au washirika wao ndio wanaendelea kufanya sheria huko, na hiyo imeleta kabisa hofu, tatizo kubwa sana. Mpaka sasa mtangazaji, kuna wale ambao wa raia wa Kinyamulenge ambao walikuwa katika kempi hiyo ya Mikenge. Taarifa tunazo zimoja zaeleza kwamba wamoja nao walijielekeza upande wa Minembwe na wengine wako nao misituni.
Huku tu hali nayo ikiwa tete ya raia kabisa wa kawaida wasiojua nini kinaendelea, nini kitakuwa mwisho, wako wote maporini, kwani makabila zote ambazo zilikuwa zikiishi eneo za Mikenge ndani ya sekta ya Itombwe kwa leo wako maporini. Makabila zote wamekwenda kukimbia baada ya shambulizi zilizofanyika dhidi ya hizo makundi zenye kumiliki silaha kinyume ya jeshi ya taifa. Tutakwenda pia kuwajulisha wanamtangazaji ni kwamba kuna kituo kikuu cha afya ambao ni Hopital General de Reference ya Itombwe pale Mikenge, mpaka sasa iko mikononi mwa waasi, na ikiwa kumekuwa na dawa na vyombo vingine vya samani sana vya kiafya vimekwenda kuporwa, na hata mashirika sijui nyumba za mashirika nazo kuna taarifa zinatuambia kwamba zimekwenda kubomolewa ili namna gani ya kuangalia kipi wanaweza kukaa wakachukue. Hiyo imekera sana, imekera sana na imekuwa ukiukaji wa haki za kibinadamu, huku tukiomba tu Umoja wa Mataifa, tukiomba mashirika yenye kuhudumia watu msaada kwa haraka kujua namna gani wanaweza kuwazia katika hiyo milima ili raia isiendelee kuteseka katika eneo hizo. Kulingana na habari zingine mnasema kwamba pengine kuna jeshi ya taifa ambayo imerudia pa Minembwe. Itakuwa vigumu kwetu kusema kabisa na kushuhudia kama kuna raia ambao wamerudia Minembwe, kwani tumeshuhudia tu hizo mabomu tukiwa kwenye vilima tukisikia mabomu na drone ikiangusha, lakini kusema kwamba kuna jeshi ambao wamerudia Minembwe itakuwa ni vigumu, na labda itakuwa tu nikiwazia, kwani jeshi wameondoka na wakaacha kabisa kijiji cha Minembwe kunako mikono ya hao waasi. Ni hiyo mtangazaji, raia wa Itombwe kabisa wanateseka na wanalalamikia wakuu viongozi wa ngazi zote kukumbuka, kwani ni eneo ambalo limesaulika, hakuna mawasiliano, hakuna nani ataitwa, watu wote wamekuwa maporini, hakuna barabara, hakuna chakula, hakuna chumvi, hakuna dawa. Hiyo yote imeonekana kuwa ni tatizo kabisa, tatizo kubwa sana ambao hatujui nini kitakwenda kusemekana. Kulingana na hali ya leo mtangazaji, kulingana na swali lako, leo ni siku ya tatu ya tariki 26. Ni kweli kunako maeneo kona zote hatujasikia mlio wa risasi, lakini si kusema kwamba kumekuja amani. Sijui mapambano yalikuwa makali pale jana, ikiwa ngambo zote ni kujikusanya kusanya, hatujue nini kinaweza kutokea baada ya hii habari ambayo tunawapatia, kwa mchana ngali mrefu na labda yote yaweza kutokea. Basi tutashukuru kwenu kutufikishia hii habari kwa wale wote ambao wanaweza kuwa moyo safi na wanaweza kuwaza pia kunako eneo hili la sekta ya Itombwe. Tunawashukuru kwa majina tu ni Mfari.